Guys, I want to show you how a typical Kenyan votes. DJ, weka wimbo.
Bei ya mkate hawajui, na biashara zetu wameharibu zote.
Wameshikana waumize masikini, na wamama wetu wanazalia barabarani.
Ameuza mayai huyu, atatuelewa. Anajua shida huyu, atatuelewa. Hasa ni wetu, ni wetu, ni wetu. Hasa ni wetu, ni wetu, ni wetu huyu.
Saa hizi enda mahali watu wamekaa, uende ulize hapa kati yenyu nani alichagua Ruto. Utasikia kila mtu anasema mimi hata ndio nilikuwa naambia watu huyu mtu si mzuri. Kila mtu anakataa alichagua Ruto. Do you know why? Because kila mtu akiangalia the mistake that they did, mnashindwa kama Wakenya tulikuwa na akili. Because towards 2022 tulikuwa tunaambia watu before we vote a person as president, huyo mtu hajakuja jana, amekuwa in politics for a long time. Ruto aliingia siasa 1992 akiwa University of Nairobi to 2022, almost 35 years alikuwa kwa siasa. Are we together? Na tulikuwa tunauliza watu yeye ni nani kwa siasa? Hiyo miaka 35 amefanya nini? Aliiba shamba ya jirani, sijui aliiba shamba ya pipeline, sijui aliiba ministry gani fertilizer, sijui alifanya nini. Tunaambia watu let us know who the kind of a person is. Naambia wewe nyamaza, kuna mtu akoseaji, wewe nyamaza, afadhali mwizi anaiba anatuletea, because Wakenya wanapelekagwa tu na kivinda, influence tu. Oh, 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 oh. Immediately wamefanya election 1 year, oh, tumechagua vibaya, sisi tulimchagua, hata mimi nilikuwa nakataza watu, and you are the first person to campaign for such a person. Right now, all these people who want those seats, my friend, have been in leadership. Others 40 years. Others, Gachagua ametoka deputy president. Matiang'i amekuwa 10 years in leadership as a minister of education and minister of interior. Others, akina Maraga, Omtatah, Jimi Wanjigi and all the rest, my friend. Hakuna mtu mgeni hii Kenya. All of them, you Kenyans, if you want, you know who they are and how they impacted your life. Others wamekuwa kwa siasa and you cannot see anything. Anything. Hata choo yenye alijengea watu. Hata 1 kilometer of sijui kabarabara alitengenezea watu. But saizi ndio mfunikwe na matakataka akili msikawe reason. Namba yeah. Acha watu waingie kwa siasa. People don't change, my friend. They will still be the same, same people. Before you make the same mistake, hatu watu wanakuja wanauliza nani chagua, mnasema hata mimi sijui, hata mimi nilikuwa nauliza watu, nilikuwa naambia huyu ni mtu mbaya. My friend, let us interrogate each and every person track record. Hiyo ndio nawaambia. Wacheni na mwana ukabila, hiyo ni ushenzi na utakataka. Track record ya mtu, umekuwa kwa serikali, umekuwa ukihudumia Wakenya miaka 50, miaka 45. Kalonzo, umekuwa kwa siasa, ulifanya nini? Gachagua, umekuwa kwa siasa, umekuwa mpaka deputy president. Hiyo time ulikuwa umefanya nini? Those are the questions. Matiang'i, umekuwa kwa siasa 10 years kama waziri wa elimu, waziri wa interior, ulifanya nini? How did you impact people? How did you change the life of Kenyans? That is the only way out, my friend. Mutaweza kusimamisha hizi maghost schools, maghost hospitals na hii takataka zote zinaendelea hii Kenya. Otherwise, hii ya he, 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 tunaenda hivi, tunarudi hivi, he. My friend, 2028 Mungu akitujalia, tuko hapa na nyinyi because we don't learn. We don't learn. Kenya have become of age, my friend, to make very good decision, but ni utoto tu. So guys, nataka tuangalie hapa. There are so many people who are vying for president. There is Matiang'i, there is Kalonzo. Wachana Gachagua. He's not even vying. He's just joking. Kuna Matiang'i, kuna Kalonzo, kuna Jimi Wanjigi, kuna Okiya Omtatah na former Chief Justice. Kwa nini former Chief Justice na jina yake inanipotea? Maraga.
Na Maraga anavai. So everybody here ako na agenda. Na what I want this country, if hii Kenya itabadilika, we want all the six people who are vying for president, kila mtu atoe agenda yake so that Kenyans wanaweza pigana na hiyo agenda. Huyu Jimmy Wanjigi ndio wa kwanza kutoa agenda inaitwa FIST. Anasema akichukua education itakuwa free, na anasema ashafanya hesabu ya pesa. Alisema hakuna mtu anaweza muonyesha hesabu ya pesa. Akasema health itakuwa free. Atasema odious debt. Hiyo FIST agenda ingine ni gani wenye wanajua? I can't remember. Matiang'i akishika mic anasema yeye ni mchapakazi, very soon he is coming with his manifesto, na anasema he has history and it's true, we have been in this country, we have seen his history, that akiamua akisema ni hii njia, Matiang'i you cannot take him out. Alisema, nakumbuka alisema TVs watu wata migrate from the analog to the digital. Mabwenyenye wenye wana own TVs Kenya wakamwambia, my friend, umekuja juzi. My friend Fred Matiang'i, my friend Fred Matiang'i, umekuja juzi, you don't know who we are, umekuja juzi, you cannot give us ultimatums times to migrate from analog to digital. Surprisingly, zikabaki siku 3, wakasema we will not, kama unataka TV wa Kenya wasione TV sawa. They wanted to turn Kenyans against Matiang'i. Akamwambia ni sawa. Ikabaki siku 2, Matiang'i akamwambia sasa imebaki siku 2. Wakasema we will not. Ikabaki siku moja. Mabwenyenye wa TV wakasema let us negotiate. Matiang'i akamwambia I gave you a month. Sasa imebaki siku moja ndio mnataka kunegotiate. Do whatever it takes. Ofisi ya ICT Communication Authority itakuwa open 24/7. Go there, jaza kila kitu, migrate. If not so, kesho hizo TV zote analog zitakuwa zimezimwa. Wakenya wakifikiria ni mchezo, waliamkia blackout. Mtu alikuwa anafungulia TV, kila kitu imezimwa. Matiang'i's word kwa imezimwa. Akasema hii education hii, wizi wa mtihani utafika mwisho, my friend. This guy used to open the containers 5 a.m. in the morning, akifungua hizo macontainer. So he's coming up with that I'm a no nonsense guy, mimi ni mchapakazi. There is this also this guy called Okiya Omtatah. Okiya Omtatah is coming and saying, Okiya Omtatah ameishi kupigania haki za kibinadamu. Anasema shida ya Kenya sio mambo yote. Shida ya Kenya haijakosa mchapakazi. Shida ya Kenya si kukosa pesa. Shida ya Kenya hii mnaona ni kukosa human rights. So Matata amejulikana sana kupigania human rights. Maraga anakuja anasema shida ya Kenya si hizo vitu zote. Shida ya Kenya si eti ni mchapakazi. Shida ya Kenya si kukosa pesa. Shida ya Kenya tunakosa mtu ambaye anaweza fuata katiba from A to Z. Anasema you have a very good constitution. Na anasema mliona hata time nilikuwa Chief Justice, mimi kama Maraga nilipoletewa kesi ya ilikuwa NASA code. Ilikuwa NASA, I think ilikuwa NASA. NASA hawa versus Uhuru. Akasema mliona nilisema that election should be done at the polling station, na nikafutilia mbali ya uchaguzi ya president. Akasema I'm a no nonsense person, I'm not corrupt person, so mkinichagua mimi kama Maraga nita make sure the constitution is followed. Are we together? Then tuna huyo Jimmy. Jimmy anasema shida ya Kenya si kukosa haki za kibinadamu, human rights, hiyo si shida ya Kenya. Shida ya Kenya si kufuata katiba, hiyo saa hiyo Wakenya hawataki kujua hizo shida. Shida ya Kenya kulingana naye anasema ni pesa. Anasema economy inaumia. So Jimmy is coming here with five fist agenda of economy. Anasema pesa zirudi kwa mifuko za watu. Na nilisikia akisema he is the best known na pesa. Aliuliza of these candidates nani anaweza mfunza kuhusu pesa. Pia naye Kalonzo hatujasikia yake. Kuongea ukweli mimi sijasikia. Kama umesikia, I'm not biased here. I'm talking the way things are. Kama umesikia Kalonzo, tell me. I will also say the agenda.
Okay, so if you didn't know, you don't have to go home. Wale wana prefer kuvotia nyumbani, ushago, up country, ndio uregister kama voter. Hapana, you can just go and register as a voter where you are, the closest IEBC office, and just say I want to vote A, B, C and D, and watakuregister as a voter in wherever polling station you want, in whichever constituency unataka. So si lazima upande gari uende ushago ndio uregister. And as always, me wanna encourage people around me, vote where you live. Like kama unakaa Juja, vote Juja. Si lazima upande gari uende Kitale, we vote to Juja, because for the next couple of years utaspend your life huko, ni policy za huko, ni barabara za huko, ni vitu za huko zitaku affect. So you don't need to plan to travel so that you can vote. Just Go to the nearest IEBC office, chagua mahali, sema mahali unataka kuchukua kura na utapewa hapo, okay?
So guys, hii story yote yenye tunashinda tukiambia chukua kura, chukua kura, chukua kura na hamsikii. There's something I've seen, there's a meme I've seen and it has worried me. It has worried me and it has moved me. And I want us to read that meme together. Ndio kama wewe uko hapo na haujachukua kura na unatereria. Kutereria ni kuprocrastinate. Unasema nitachukua kesho, nitachukua next week. Wacha nikuonyeshe hii kitu. Here is the meme. Ati chukua kura tusirudi street kupigwa risasi tena. It's like you people forget very fast. Kenyans tunakuwa na shida ya kusahau haraka. Attention yetu inabebagwa kama ya nzi. Hivi kitu kipita hivi usha shift your attention. Ingine kipita hivi ushasahau hii ya huku. Tulisema may we never forget. And I hope you are still not forgetting. May we never forget. Amka kesho, enda chukua kura tafadhali. Anyway, one time, drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook and register as a voter if you haven't.
Abazenga, tunaenda hapo stage.
Eh, ni aje? Stage.
Eh.
Oh, kwanza uko na voters card.
Ai, sasa voters card imeingiliana wapi na sina?
Shuka shuka utembee. Si baby mtu hana nini kura.
Ai bro, voters card na kubebana.
Wewe tembea, enda uregister kwanza.
Habari yako?
Poa sana.
Sina upande mbili, nasikia kichwa yangu inauma mbaya.
Panado mbili.
Eh.
Uko na voters card?
Vota gani? Sina hiyo vota yako.
Hauja register?
Sina.
Asiwezi kuuzia panado.
Si niko na saa.
Shaifanyia hapa. Enda uregister kaa voter ndo urudi.
Sasa ifanye.
Eh.
We waiter.
Yes, ni WhatsApp na nini?
Oh, niletee ugali matumbo.
Ugali matumbo na wewe?
Nyama githeri iko.
Nyama githeri. Oh, by the way, na mko na kura, msha register ka voter?
Vote.
Eh.
Ah, bado. Bado.
Hapa tuuzii watu hawana kura.
Kwani sasa vote inaingiana aje na kukula?
Enda kwanza chukua kura huko.
Hii vote bwana, mkate moja ni how much?
Mkate moja ni 65.
65.
Eh.
Basi nipe mbili.
Uko na voters card?
Voters card.
Eh.
Oh, hii ya kupiga kura.
Eh.
Eh, bado sijachukua.
Enda uchukue kwanza ndio urudi nikuuzie.
Ai bwana.
Enda chukua kwanza kura.
Bwana.
Hey, nimewaona kwanza na sipendi odem. Hadi hajaiva. Manze.
Haya, Gen Z mnafanya nini salon? Naona mko busy.
Tunashuka hapa.
Mko na kura?
Ah.
Enda mchukue kura.
Mr. President, let's be honest. You're the only one still bringing up tribalism like it's 1990. We're not fighting over tribes. We're struggling with joblessness, high taxes, police violence, and broken promises. Every time we speak up, you throw in tribal lines hoping we'll look the other way. But guess what? We won't. We're Gen Z. We've got receipts, internet, and zero chill for bad leadership. We don't care what tribe you're from. If you're not serving the people, we'll say it loud. Stop using tribalism to cover failure. It's tired. It's weak. Fix the economy. Protect our freedoms. Respect the people. We've moved on. Maybe it's time you did too.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Washe fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.